Kupitia sisi Bwana unasema na wengi katika jina la Yesu Kristo. Macho yetu yanazidi kutiwa nuru, nazidi kuangaziwa neema yake Bwana katika nia zetu. Baba, ni asante kwa ajili ya matoleo. Hakika tunatamka kwamba tumebarikiwa na neema ya Mungu inatenda kazi katika utoaji. Kwa jina la Yesu aliye hai, aliye Mwokozi wetu, tumeomba na kuamini. Amen. Tuweze kuketi moja kwa moja, chukua kitabu na kalamu. Moja, kwanza kabisa nampa Yesu sifa na utukufu. Amenifanya ibada niweze kumwabudu. Haleluya. Jambo lingine nawashukuru wote mlioko mahali hapa, mmebarikiwa sana. Na jambo lingine naomba tu sister nani huyu dada akipata mafundisho ni sawa, itakuwa bora sana. Huyu sister Mrs. Hillary aweke bidii, patikane kwenye mazoezi. Unajua kile mnafanya saa hii kinaweza onekana si kizuri, lakini wakati mtaanza kupata mavocalist wakija kuwasaidia, hapo ndio watu wote unaelewa vile watu wanaingia wote, kila mtu anasema hata mimi sasa naweza ingia sasa, hata mimi nataka humu ndani, maana mtakuwa bora. Watu wameimprove kwenye mkesha. Kabla hatujaanza ibada, maji walikuwa wanaimba hapa, sikuwa najua ni wao wanaimba, nikashangaa sana. Kuna improvement, sauti zimeanza kupatilika, anaanza kuimba kweli, unasikia kuna mtu anaimba. So situweke bidii kwa kile tunafanya, eh? Tuweke bidii. Kuna watu wako tu hapa ni best, ni bora, lakini wamelack mafundisho, wamelack mazoezi na kuweka bidii kwa hicho. So wekeni bidii, mwe waimbaji wazuri. Siku moja mtaalikwa mahali, mtaimba vizuri, mtaimba vizuri. Unaweza alikwa kwa harusi, simamia harusi pande ya uimbaji. Nahitaji muwe, msiaibishe mkuu wa harusi, bwana harusi. So Judy, fanya mazoezi, hata si mara ya kwanza, na pia nimeshai kuambia fanya mazoezi, weka bidii. Wewe ni mwimbaji bora sana, mwimbaji mzuri kabisa. Kama utaweka bidii utakuwa unaimba kweli. Hizi sauti zinapatilika tu. Unakuja, kwani waimbaji unasikianga vile wanaimba, akiongea ni tofauti, lakini akiimba unasikia anaimba, eh? So hizi sauti zitapatilika, mtakuwa mnaimba mpaka unasikia kweli. Unajua unafaa uimbe mfano bila vyombo. Umenifanya ibada. Mwenyewe unajaribu kufanya zoezi bila vyombo. Uone usikize huo unaimbaje, sauti yako inatokaje. Ama unaimba shallow tu, yani ile sauti tu ile kafu kafu. Unajua una sauti tu kafu kafu, ile tu ya kawaida yani. Ama wakati unaimba unasikia hata wewe kweli unasikia ka sauti kana tingika tingika kidogo. Haleluya. Umenifanya ibada. Mwingine akiimba huo wimbo vile nimeimba hivyo, ukafananisha sauti, yule anaimba vizuri, utatofautisha seme huyu ameimba hiyo sauti iko safi kabisa, eh. Saa yangu itakuwa safi, lakini licha kuwa sikuji kwa mazoezi, lakini tuko na hii pamba kwa hapa kwa hapa. Mtashangaa mtu hakuna. By the way, mimi kitu kizuri na kuniacha ndio ngumu. Tutakuwa tunakimbishana hapa kwa hapa.
Meaning
Hizo sauti sitoi mbali. Hivi si tu zenu hizi ndio mimi nachukua. Niliwaambia siku moja hivi tulikuwa tukifanya mtihani.
the joy with the class.
Tulikaa na dada mmoja ambaye alikuanga namba 2, 3 kwenda mbele. Sasa raundi tulikaa na yeye, tulipangiwa na yeye kukaa kufanya mtihani. Mambo ya APCT unaelewa, class 8. Sasa raundi hii hakuwa mwerevu sana afunike. Alikuwa anaachilia achilia. So akiweka A, naangalia nasoma chenye ameweka A, naona hapo mimi hapo huwa sielewi sana, kuna uwezekano yeye kaweka ndio. Na kuna kwingine kabisa unaona kabisa chenye ameweka P hata kama sijui sana hicho kwangu mimi nakijua amefail. So mimi naweka kile kinastahili. Unajua mtihani ulikuja nilimpita.
Yeah, lakini next
Alisikia vibaya. Unaelewa ile wivu wa Darasa alisikia hakujua nimekopi but lakini wakati waliita nilikuwa max numbers kwa bareti. Nilikuwa mbele yake, yeye alikuwa nyuma yangu. Nilimwachia nyuma karibu mara tatu. Alianguka sana, alisikia mbaya. Sasa namaanisha nini? Fanyeni mazoezi. Hizi sauti itakuwa nachukua, nachunga yangu kweli kweli. Naona sinaangalia wakati mnaimba sinasikianga vile sinapatilika. Kwa mimi kwa nini sibadilishe yangu we? Aki siwatanganyi hapa na siwatanganyi. Mimi kitu kizuri. Ai we. Utashangaa hapa tukiwa hapa mtashangaa sana. Utashangaa jamaa hakujangi mazoezi, kwani anafanyanga wapi mazoezi yake? Takuwa naimba mpaka unasema jamaa kweli nyoka anaweza akatoka pangoni. Tuko hapa kwa hapa. Tuko kama karibu sana na rafiki yetu wa karibu kabisa, amekuwa mzuri, amekuwa mbali na sisi. Jana amenipigia simu, tumecommunicate majioni na akaniambia yuko area hii, na tungeomba sana akae huku akae tu huku. Lakini naona kuna uwezekano kulingana vile ameongea kama ataenda mbali huko. Tunaendelea na somo ambalo linasema kufikiri kiungu, ikiwa ni part 4, na tutakimbisha haraka kidogo, tufanye mikutano mingine. Jinsi ya kufikiri kiungu part 4. Jinsi ya kufikiri kiungu ikiwa ni part 4. Jinsi ya kufikiri kiungu. Yakobo anasema mahali kwamba Yakobo ndio James chapter 1 verse 22. Yakobo 1:22 inasemaje kuendelea kidogo. Na Yakobo anapozungumza mambo haya, unajua kuna mambo kwenye Biblia yanakuwa ni msisitizo, yanakuwa yamewekewa msisitizo. Hufai kuisoma hivyo hivyo tu, unasoma kwa msisitizo. Yaani ni kitu endelevu. Narudia kusema kwamba mambo mengi kwenye Biblia yamezungumzwa katika mwendelezo. Yaani si kitu unafanya leo alafu unaacha. Ni kitu unafanya kwa kuendelea. Haleluya. Yes. Ni kama Mungu Yesu kazi ya ukombozi amefanya, na kupitia sisi kuna kazi anafanya. Haleluya. Kuna kazi anafanya ndani yetu kupitia sisi. So hajafanya akapumzika kwamba hafanyi kazi. Ndio sababu ukifanya study kwenye Genesis mwanzo, Biblia inaposema siku ya saba Mungu alipumzika, haina maana aliacha kuokoa watu. Maana kupumzika kwa Mungu yani ni lugha ya picha kuzungumzia kwamba ameshafanya available, ameshaweka tayari kila ambacho kinahitajika kwa ajili ya mwanadamu, kwa ajili ya mwanadamu ama wokovu. So haina maana ukisema Mungu alipumzika, so akalala, kaenda kalala. Ni kama kusema Mungu alienda kufanya nini? Alienda akapika usingizi. Tunajua kwamba Mungu ni roho isiyofanya nini? Isiyolala. Haleluya. Mungu ni roho isiyolala na ni roho isiyochoka, roho ichoki. So kuna kazi Mungu anafanya kupitia waamini ambao wamekaliwa na huyo roho. So Yakobo anasema kitu kwamba Yakobo 1:22, lakini iweni watendaji wa neno wala si wasikiaji tu. Kumbe kuna wasikiaji tu na kuna watendaji, wasikiaji pamoja na kutenda, hali mkijitanganya. So ukiwa msikiaji tu, maanake wajitanganya nafsi yako. 23, kwa sababu mtu akiwa ni msikiaji wa neno tu wala si mtendaji, mtu huyo ni kama mtu anayejiangalia uso wake katika kioo, maana hujiangalia kisha huenda zake, mara akasahau jinsi alivyo. Lakini aliyetazama sheria kamilifu iliyo ya uhuru na kukaa humo, asiwe msikiaji msaulifu, bali mtendaji wa kazi, Huyo atakuwa heri katika kutenda kwake. So Yakobo anasisitiza, anaweka msisitizo kwamba msiwe wasikiaji tu. Haleluya. Msiwe wasikiaji tu, bali mpate nini? Ufahamu. Mpate nini? Ufahamu. Kumbuka tunaendelea na hilo somo mfululizo. Yaani unaposikia lile neno usiishie tu kwa kusikia. Wakati unasikia neno usiishie tu kusikia. Usiishie tu kusikia. Narudia, wakati neno linahubiriwa ama linafundishwa, usiishie tu kwamba nimesikia. Usiishie tu kwamba nimesikia. Kule kusikia ndio kunaitwa maarifa. Kule kusikia ndio kunaitwa maarifa. So usiishie tu kupata maarifa. Kule kusikia kunaitwa maarifa. So usiishie tu kupokea kupata maarifa. Ndio anasema usiwe tu mtendaji, yani usiwe tu msikiaji, bali uwe mtendaji. So usiishie tu kwa kule kusikia ndio kupokea nini? Maarifa. So kila ninafanya ninawashikisha nini? Maarifa. Haleluya. Mnapokea maarifa. Mnapokea maarifa. So kusikia kule ni maarifa. Sasa kuwa mtendaji, Yakobo anazungumza nini? Kwamba changanya na imani, yani pata ufahamu wa yale maarifa. Haleluya. Kuchanganya na imani ndio sasa kupata ufahamu wa yale maarifa ulio nayo. Usiishie kukaa na maarifa, ishia kupata ufahamu wa maarifa ulio nayo, ndio uwe mtendaji. Kuna watu wengi wamejaa maarifa ya neno la Mungu, ni wapishi na kabisa, lakini hawana ufahamu wa yale maarifa walio nayo ndani yao. Kiandika huku mbele itakuletea picha, maana ni mfululizo. Sasa changanya na imani, yani pata maarifa. So ukisikia kwamba Waisraeli walipata maarifa na maarifa yale hayakuchanganywa na imani, manake hawakupata ufahamu wa yale maarifa waliopokea kutoka kwa mtumishi Musa. Haleluya. Sasa kupata ufahamu ana maana gani? Kwamba ujione, kwa sababu chochote unachojiona unakuwa hivyo. Mtu anakuwa kama anavyojiona. So yale maarifa manake unakuwa unajiona, na hivyo unavyojiona hivyo ndivyo unavyokuwa. Haleluya. Ukijiona kuwa msafi, hivyo ndivyo utakuwa msafi. Ukijiona kuwa mchafu, hivyo ndivyo utakavyokuwa mchafu. So mtu anakuwa kama vile anavyojiona, ama mtu anavyojiona hivyo ndivyo anavyokuwa. Ujione kwa sababu chochote unachojiona unakuwa. Unakuwa. Kwa hivyo unakuacha katika roho ni kwa kujiona katika maarifa. Mtu anakuacha katika roho ni kwa kujiona katika maarifa. Maarifa tayari unayo. Watu wengi wana maarifa, si kwamba wamekosa. Watu wana maarifa kabisa chungu nzima, lakini kujiona katika yale maarifa ndio shida. Maanake wanakosa kitu kinaitwa ukuaji wa kiroho. Haleluya. Ukuaji wa kiroho manake ni wewe kufikia mahali uanze kujiona katika maarifa ulio nayo. Haleluya. Hapa nazungumzia maarifa sahihi ya neno la Mungu. Maana kuna maarifa mengine ambayo yayatokana na neno la Mungu. Kuna Yesu mwingine anahubiriwa na watu wanapokea maarifa. Haleluya. Ya. Waisraeli walipewa maarifa kutoka tu Musa mpaka Yesu akuje. Waisraeli walikuwa wanapewa maarifa sahihi na kuna maarifa mengine hayakuwa sahihi. Maana licha kuwa Musa alikuweko, pia kulikuweko na watu wengine wanamfanania nani? Musa. Haleluya. Wenye wanahubiri kisicho. Sasa Watu wanapokea kilicho safi. Si hata hapa sikuko hivyo, hata huku Kenya. Si kuna kilicho safi na kingine si safi. Yes. Haina maana sasa injili safi inahubiriwa kote. Kuna injili nyingine iko huku tu tena si nzuri. Hiyo injili mbaya pia ni watu wanapokezwa maarifa na wanajiona katika yale maarifa. Haleluya. So watu wanahitaji wajione katika maarifa barabara. Haleluya. So unakuacha katika roho ni kwa kujiona katika maarifa. Maarifa tumesema ni kule kusikia neno. Haleluya. Kule kusikia neno ni maarifa. So yale maarifa yanahitaji nini? Upate ufahamu wa yale maarifa. Na kupata ufahamu manake utafika mahali uanze kufanya nini? Kujiona katika yale maarifa. Haleluya. Ukiona watu wanatenda vinginevyo, jua hawajajiona jinsi walivyo. Ukiona watu wanatenda vinginevyo, ukiona watu wanatenda vinginevyo, jua hawajajiona jinsi walivyo. Ukiona mtu anatenda tofauti, jua kwamba hajajiona jinsi halivyo. Niliwapa tu mfano. Ukienda ukajiangalia kwa kioo, ukajiona u msafi, utamaintain kukaa hivyo. Lakini ukiamka amka tu na ule uchafu uchafu wa usiku, unajua hata mtu mwingine akija kutandike tope hapa, huwezi kuwa na ile bidii ya kulitoa kwa sababu nakumbuka kwamba hata sikuwa nimenawa by the way. So unaweza ukajiacha ukakaa hivyo hivyo kwa sababu hujajiona vile ulivyo. Wewe ni kama unahisi kwamba kunawezekana hauko sawa. Haleluya. So watu unapoona wanatenda vinginevyo, manake hawajajiangalia, hawajajiona jinsi walivyo. Lile neno walilolisikia hawakuchanganya na imani. Yaani ukiona watu wanatenda jinsi visivyo, manake wamesikia neno lakini hawajachanganya imani katika lile neno ambalo wamelisikia. Haleluya. Kuchanganya na imani manake hawajapata ufahamu. Wakati injili inahubiriwa kanisani, unahitaji, unapokea maarifa, na ndio mtu aseme kwamba sasa mimi nimeamini katika injili. Maanake amepokea maarifa, amepokea ufahamu ya yale maarifa. Haleluya. Anakuwa amepokea ufahamu. So kuchanganya neno, yani kuchanganya maarifa na imani, kwenye nyaraka anazungumzia sile imani inatupatia sisi wokovu. Sio imani ya wokovu, sababu imani ya wokovu umeshaamini tayari ukaipokea hiyo imani. Haleluya. Imani ya wokovu umeshaipokea tayari na unayo kwa sababu ya kuamini Injili. Hii imani kuhusu yani ni imani kuhusu mwenendo wako kwa ukuaji katika fikra zako. Kuna imani kuhusu mwenendo wako wa ukuaji katika fikra zako. Kujiangalia katika neno la Mungu, kujiona katika neno la Mungu, kuamini kazi timilifu ambayo Kristo amefanya na kujiona katika hiyo. Unajiona kama muamini, unajiona kama muamini katika kazi ya Yesu. Katika kazi ya Yesu. Katika kazi ya Yesu. So si kila mahali neno imani linakuwa linazungumzia wokovu. Kuna imani kwa ambayo tunaishi katika imani ile ya ukuaji. Haleluya. Yaani unaishi kwa kile ambacho Kristo amekifanya. Kristo amekifanya. So Yakobo anasema usiishie tu kwa kusikia tu, bali kule kusikia kuwafae. Yakobo anamaanisha ama anasema hivi, usiishie tu kwa kusikia, bali kule kusikia kuwafae. Haleluya. Yaani unasema hiki kitu kinanifaa. Je, kuna wakati watu wanafundishwa, mtu anaona hii hainifai kabisa. Kule kusikia kukufae, maanake uanze kujiona katika kule kusikia kwako. Haleluya. Ujione kabisa. Mimi nashangaa ona wakati watu wanapewa maarifa kuhusu dhambi, sio wanajiona katika dhambi. Sinakwanga hivyo. Kwa nini? Ona, na kuchochea nafsi yako mpaka Na kufanya ujione wewe ni mwenye dhambi. Ujione kabisa. Ujione kwamba wewe ni mwenye dhambi. So wakati nitasema kwamba sasa tubu ama sijui ukiri dhambi zako, utakuwa unafanya kwa sababu umejiona tayari kuwa mwenye dhambi. So wakati utafundishwa vyema, wewe utajiona wewe ni mwenye haki. Haleluya. Unajiona kwamba wewe ni mwenye haki. So kuna kusikia kunafaa kukufai. Unaposikia kuhusu haki ya Mungu ipatikana kwa imani, inafaa ikufae. Inafaa ifanye nini? Ikufae. Kuwafaa manake ufahamu ili msifanye nini? Msiishie kwa kujitanganya wenyewe na shetani akachukulia pale advantage katika huo ujinga. Nasema hivi, nasema kwamba Yakobo anasema usiishie tu kwa kusikia, bali kule kusikia kuwafae. Kule kusikia kuwafae. Yakobo anasema usiishie tu kwa kusikia, bali kule kusikia kuwafae. Manake kule kusikia kuwafae ana maana ya kwamba mpate ufahamu. Kuwafaa pale ni kupata ufahamu ili msiishie kwa kujitanganya. Ili msiishie kwa kujitanganya. Kule kuwafaa ni kule kupata ufahamu. Yakobo anasema usiishie tu kwa kusikia, bali kule kusikia kuwafae. Neno yani kuwafae pale ni ufahamu, ili msiishie kwa kujitanganya wenyewe na shetani akachukulia pale advantage katika huo ujinga. Maana shetani anatumia ujinga wa watu kuweza kuinfluence mambo yake, kuweza kuleta mambo yasiyo sawa. Kule kufaa ni ufahamu, ili msishie kwa kujitanganya wenyewe na shetani akachukulia pale advantage katika huo ujinga. Sasa kama unaandika, andika hivi. Andika, maarifa bila ufahamu ni ujinga. Maarifa bila ufahamu ni ujinga. So ukisikia tunakwambia mtu anaambiwa ni mjinga, maanake una maarifa lakini hauna ufahamu wa yale maarifa. Maarifa nimekuambia ni kule kusikia unakosikia. So umesikia lakini uishi kwa kile umesikia. Umesikia hivi lakini unaishi kitofauti. So hauna ufahamu wa kile ulichokisikia. Unaishi kiolela olela, unaishi tofauti na vile ambavyo umesikia. Kumbe maarifa bila ufahamu ni nini? Ndio tunauita ujinga, ama unaweza ukasema ni bure. Maarifa bila ufahamu ni bure, haiwezi kukusaidia, ni bure. Na hiyo ndio Yakobo anaita ni kujitanganya. Ni kujitanganya. Kuwa na maarifa bila ufahamu ni kujitanganya. Mtu ajionavyo ndivyo alivyo. So ukiwa na maarifa na ukose ufahamu yale maarifa, utaishia kujitanganya, utaishia kufanya visivyo. Waefeso 1:17. Hey, tasoma Waefeso 1. Wacha niseme kwamba Waefeso 1 kuanzia 1 kuendelea mpaka 17 kuendelea huku mbele, Paulo alikuwa anafundisha maarifa kuhusu ukombozi. Sijui tusome kwa, wacha tusome kidogo kwa haraka ndio nikielezea kama nimesoma itakuwa vizuri. Ukianza Waefeso 1 inasema Paulo mtume wa Kristo Yesu kwa mapenzi ya Mungu, kwa watakatifu walioko Efeso Wanaomwamini Kristo Yesu. So hapa alikuwa anazungumzia watu ambao wamesikia injili wakaamini. Anasema neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yenu na Baba wa Bwana wetu na kwa Bwana Yesu Kristo. Aha. Anasema neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana Yesu Kristo. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Kwa kuwa alitangulia kutuchukua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo, sawasawa na uradhi wa mapenzi yake. Na usifiwe utukufu wa neema yake ambayo ametuneemesha katika huyo mpendwa. Katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, ambao ni nini? Masamaha ya dhambi sawasawa na wingi wa neema yake. Naye alitusitishia hiyo katika hekima yote na ujuzi, akiisha kutujulisha siri ya mapenzi yake sawasawa na uradhi wake aliyokusudia katika yeye huyo, yani kuleta mataraka ya wakati mkamilifu. Atavichumulisha vitu vyote katika Kristo, vitu vya mbinguni na vitu vya duniani pia, naam, katika yeye huyo. So ukiendelea utakuta kwamba katika Waefeso hii Paulo alikuwa anafundisha maarifa kuhusu ukombozi, kwamba Paulo anataka watoke katika maarifa tu, sasa wawe katika ufahamu ya kile ya lile neno walilolisikia liwafaidie. Paulo kwenye Waefeso 1 kuendelea anafundisha maarifa kuhusu ukombozi. Alafu anataka watoke katika maarifa tu, wasiwe tu katika maarifa, watoke katika maarifa tu, sasa wawe katika ufahamu. Ufahamu gani? Ufahamu wa lile neno walilolisikia. Ndio wameshapokea wokovu, wameamini, wameokoka. Paulo anasema kwamba katika namba 7, katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi, msamaha, masamaha ya dhambi. So ni kitu wameshakipokea. Sasa ukija verse 17 anasema Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo na Baba wa utukufu awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Neno kumjua ni neno ufahamu. Mtoke katika maarifa tu, sasa mfahamu. Haleluya. Mpate ufahamu wa lile neno mlilolisikia liwafaidie. Liwafaidie. Akiendelea mbele anasema na macho ya mioyo yenu yafanye nini? Yatiwe nuru. So tokeni katika ule ufahamu. Sasa pateni, tokeni kwenye maarifa tu. Pateni ufahamu ili lile neno mlilolisikia lipate kuwafaidia. Haleluya. Watu wamepokea maarifa lakini haiwezi ikawasaidia. Usiku ananyongwa, anaomba sijui nini, anafukuza mashetani, anasema ho, huyu atanichawi, ho, kiki kikiharibika anasema ninajua tu kuna mtu amesababisha, kuna mtu ako nyuma ya hili. Yaani wewe una maarifa neno la Mungu mzuri kabisa, lakini hujataka lifanye kazi, hujataka upokee ufahamu, hujataka upokee macho yako yaangaziwe. Haleluya. Yaangaziwe, uishi kama mwana wa Mungu. So ukipata ufahamu lile neno ulilolisikia litakupa faida. Haleluya. Hicho ndio kwenye Isaya maandiko huwa inazungumzia kwamba Mungu anafundisha watu kupata nini? Faida. Najua tuliambiwa si kwa Isaya ama Yeremia. Tulikuwa tunafundishwa hapo mambo ya faida, tunafundishwa kuhusu biashara. Neno husu kwamba kumbe Mungu anaweza kutusaidia kupata faida kwenye biashara. Faida hapo ilikuwa ni unabii kwa kile Kristo alikuwa atakifanya. Haleluya. Tunafaa neno la Mungu litufaidie ndani yetu. So ufahamu ya lile neno walilolisikia liwafaidie Wakuwe katika maarifa. Inaitwa kukua katika maarifa. Haleluya. Yaani kuanza kupata faida ya lile neno lilipokea ndio kukua katika maarifa. Yaani unakuwa you change. Kuna makeusi yanaanza kufanyika kwenye nia yako, makeusi inafanyika. Ndio mtu anasema nani anakuwa katika maarifa. Maana yake hauishii tu kwenye maarifa, bali unatoka kwenye maarifa unaanza kusonga. Unaanza kusonga, unaanza kuwa mtu bora zaidi. So unafaa ufanye nini? Kupata ufahamu wa lile neno ulilolisikia liweze kukufaidia, manake ndio kukua katika maarifa, katika elimu yake, katika elimu ya utukufu ama ile elimu ya utukufu wa Mungu katika uso wa Kristo. Na hivyo ndio tunaitwa kumtazama Kristo. Haleluya. Ndio tunaitwa kumtazama Kristo. So kwa hivyo andika hivi, kwa hivyo kinachoanza ni maarifa alafu ufahamu. Kinachoanza ni maarifa alafu nini? Ufahamu. So maarifa lazima utapata, alafu ufahamu unafuatia. Kinachoanza ni maarifa alafu ufahamu. Kinachoanza ni maarifa alafu ufahamu. Alafu andika alafu ufunuo wa hayo maarifa. Ufunuo wa hayo maarifa. Kinachoanza ni nini? Kinachoanza ni maarifa alafu ufahamu. Yaani ufunuo wa hayo maarifa. Kupata ndio tunaita ufahamu. Haleluya. Ufahamu manake ni ule ufunuo wa yale nini? Maarifa. Kuwa na the personal revelation. Unapokea ufunuo wa yale maarifa. Iko hivi, iko hivi. Mtu anipe kitambaa mara moja, kitambaa, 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 leso, kitambaa kenye kiko karibu. Hata hii ni sawa. Acha nitumie hii. Hii ni simu tumeweka hapa hivi. Sasa tukifunika hapa hivi inaonekana, lakini nikianza kudescribe hii simu, kwa sababu naijua, nitaidescribe exactly vile ilivyo, si ni kweli? So nitakuwa na describe hiyo simu, lakini wewe hauioni simu. Lakini nawaambia, nakwambieni, mnaona ile simu fulani Tecno, Tecno Pro, Tecno C5 Pro Stewart. Unaelewa ukianza kudescribe, sisi na majina. So ukianza kudescribe hiyo Tecno, wanasema taa zake nyuma zimekaa hapa hivi, alafu nini, kamera zake zimekaa kama tatu, ziko tatu hapa, alafu huku mbele kuna ile torch. Alafu hapa nyuma yake inakaa hivi, original inakaa hivi, alafu mbele yake inakaa hivi. Ujue unaanza kutazama wakati na describe, si unaangalia. Wakati unatazama unaiona, si unatazama katika huko, ndio kuona katika roho. Watu wanaona tu katika roho, lakini shida hawajui. So na describe hapo unaangalia. Siwezi sema hii ni kijiko. Nikisema hii ni kijiko takubali. Lakini sasa hii nikisema hii ni kijiko, acha niseme hii ni kijiko. Ni kweli? Kwa sababu gani sema nakiona kijiko? Unakiona kiko hapa. So anaweza ona katika roho. Anaona kijiko kinakaa akikaa hivi. Na describe simu, wewe unasikana chaiona, lakini nikidescribe urefu wake, upana wake, inches nini, kioo vile nakaa, vile nawaka, vile nachukua muda ukiakisha inafaa. So na describe original. So kila wewe unahitaji na yanajaribu kufunua uone, haleluya, na kupatia maarifa Ya simu, lakini wewe unahitaji kwanza kuiona hiyo simu, uifunue, maana najaribu kukuwekea kabisa uone hicho kitu halisi. So unahitaji kabisa upate ufunuo kabisa, uione yenyewe kabisa imekuja. So hata nikitoka hapo nikaenda sokoni, naweza nikainunua. Unaona, nasema kulingana vile walifundisha, mimi nimeshika hiyo simu. For example, hapa tunaweza tukadescribe kitu fulani, wengine wakasema mimi nimekielewa, mwingine akasema mimi bado nimeishia kwa sijakiona kabisa hicho kitu mnakisema. So unafaa ufike mahali mpaka uone kabisa exactly hicho unachoambiwa hivyo ndivyo kilivyo. So nitatembea wakati wote hata kama yani sina hicho kitu ndio, lakini wakati wote nikitembea nakiona. Niliambiwa Tecno inakaa hivi, Tecno fulani inakaa hivi, vile aliileta. So wakati wote nikaenda sokoni, wakati nimepata pesa, nikipata fake, nitasema hii ni fake kulingana vile wali describe. Hii original walisema ikai hivi, original walisema inakaa hivi. So maanake tayari nina ufunuo wa kitu original na nina ufunuo wa kitu fake. So nikitaka ujue original nini kitu fake, na kufundisha original kwanza mpaka uelewe, uanze kuona katika roho. Haleluya. Yesu anasema heri anayeamini bila kufanya nini? Kuona. Maanake unafundishwa mpaka unaona katika roho, si katika macho ya mwili. Haleluya. Wakati itatokea kwa macho ya mwili sasa ni kama sosa, kwa sababu rohoni tayari nimekwisha kiona vile kilivyo exactly. Haleluya. So unahitaji wakati unapewa maarifa, unahitaji uone. For example, nasema hivi, wakati injili inafunuliwa, ukienda kusoma habari za Musa, anazungumzia mti wa ujuzi wa mema na mabaya, na anazungumzia mti wa uzima. Wakati inafundishwa, ufai kuishia kuona miti ya matunda ya maembe, unafaa uishie kwa kuona maarifa ambaye inamhusu Kristo na maarifa ambaye inatokana kwa wewe kutokuamini huyo Kristo. Haleluya. Anafundisha matunda, wewe unaishia kuona matunda. Ati Musa anazungumzia matunda, unafaa uishie kuona exactly matunda na mbegu, sijui uone kile Musa alikuwa anakisema. Haleluya. Yeye atakuletea picha, atakuletea picha kitu, anakuambia kitu kinakaa hivi, lakini lengo lake si utazame picha, utazame kile picha inazungumzia. Haleluya. Wakati Ibrahimu anaenda kumtoa Isaka, hicho kitendo cha Ibrahimu kumtoa Isaka, mwana kondoo kapatikana pale. Kuanzia conversation, Ibrahimu anasema, Isaka anamuuliza baba, sasa ndio tuna moto uko hapa na mambo mengine kuni, lakini sasa sadaka iko wapi? Baba anamwambia Mungu atajitwalia. Hicho peke yake ni neno ambalo Ibrahimu alisema kwa sababu tayari alikuwa anamwamini Mungu. Haleluya. So hiyo peke yake imetosha kuonyesha ho. So kile Ibrahimu anaenda kufanya ni lugha ya picha kuongelea kitu kingine tofauti. Haleluya. Anapofika pale kondoo anataka kumchinja Ibrahimu, anaambiwa no, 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 usimguse mwanao, angalia kando yako. Anaona kondoo amefungwa pale kwa kichaka, ameshikiliwa pale katika hizo pembe zake. Sasa chukua huyo mtoe. Maana anapomtoa, maana ni lugha ya picha, huyo kondoo anamzungumzia nani? Kristo. So kama vile Mungu atamtoa, utoaji wa Mungu ili kwamba tupate ukombozi. So Ibrahimu kila alifanya, ilikuwa ni lugha ya picha kwa utoaji wa kile Mungu atakifanya. Haleluya. Na tunajua Yesu alitolewaje katika kufa, halafu akafanyaje? Akafufuka siku ya tatu. Haleluya. So wakati injili inahubiriwa, usiishie kuona picha picha, usiishie kuona kuchukulia vile ilivyo, uone kitu ndani ya kile unachoambiwa. Haleluya. Nasema hivi, wote tunakula, kuna kitu kinaitwa balanced diet. Ni kweli. So hebu nikuulize, wewe ukikula sima leo, alafu uende choo, hiyo sima tu vile uliikula, uende uitoe tu hivyo hivyo, je, imefanya kazi? So wakati umekula hicho chakula, huku ndani ya tumbo kuna mahali kinapitia. Haleluya. Huku kwenye kinapitia, wakati kinasiakwa, zile virutubisho Hizo vitu mnaita vitamins, carbohydrates, huwa zinatoka kwa hicho chakula. Huku ndani ya tumbo kuna vile ina mashini iko huku ndani ya tumbo inakamua. So inapeleka vitamins zinatoka, mapaki inatoka. Yaani ina separate utamu mpaka utamu wote unatoka, alafu inapaki waste. Ni kama miwa. Umeshaiona, umeshaikunywa juisi ya miwa? Wanakamua mpaka wewe unaweza enda kula mapaki. Unakula unakunywa juisi. Sasa kwenye neno la Mungu wakati unapewa, unafaa likamuliwe wapi? Kwenye nia yako. Haleluya. Mpaka virutubisho viweze kutoka ndani, uanze kujiona katika hivyo virutubisho. Haleluya. Ndio sababu ukifundisha neno la Mungu kama afya, wakati unalipokea neno la Mungu linameng'enywa kwenye nia yako, maana kwenye nia yako ndio inaweza ikakubali uwe mgonjwa ama uwe ufanye nini? Upone. Maana ukiamini kwenye nia yako, kwa ukichukulia mtu ameniroka, ni kweli utakaa umerokeka. So nia yako wakati neno linaingia linakuwa linafanya nini? Nia yako inalimeng'enya lile neno, inameng'enya, inameng'enya, inameng'enya. Wakati inameng'enya, neno linaanza kufanya kazi yake, linaingia mpaka huko mishipani, mishipa, kwenye damu ya nyama yako, linaingia kila sehemu na linafanya kazi. Haleluya, haleluya. So usiishie tu kwa kupokea, kwa sababu kule kusikia, kuruhusu kulitafakari, ruhusu kulimeng'enya, lifanye kazi ndani yako. Haleluya, lifanye kazi. So tumesema unachanganya, kwanza ni maarifa, alafu ufahamu ambao ni nini? Ni ufunuo wa hayo maarifa. Kitu kinafunuliwa mpaka unakiona. Mambo ya Mungu si ya kushikika ati unangojea bwana hii mpaka ile siku tutashika. Kuna watu wengine wanangojea mpaka Yesu atakuja tena wamshike na alama alama zake. Lini chameni? Nasema hivi, mambo ya Mungu ni imani. Unaambiwa umesamehewa bure kwa neema, kwa njia ya imani. Unasema no, mpaka vitu tuvishike hivi, mpaka tuache vitu vingine ndio tusamehewe. Lazima tubadilishe matendo yetu haya, tutembee kwa matendo mema ndio tusamehewe. Sasa unakuwa wewe unahitaji, wewe unataka vitu vya kuona na macho. Haleluya. Vitu vya kuona na macho ni self righteousness. Unahitaji kuamini kwamba aliye ndani yangu amenisafisha. Haleluya. Hajakusafisha kwa sabuni unaiona. Kwa yeye kukaa ndani yako ni Luka ambaye inazungumzia kwamba amekuosha. Haleluya. So nina imani kwamba wote tunapata ufunuo wa yale maarifa. Haleluya. Ufahamu unakupa macho kuona. Andika kwamba ufahamu unakupa macho kuona. Ufahamu unakupa macho kuona. Ufahamu unakupa macho kuona, alafu unaishia kutenda jinsi ulivyo. Unaishia kutenda jinsi ulivyo. Ufahamu unakupa macho kuona, unaishia kutenda jinsi ulivyo. So ukijiona utaishia hivyo. Ukijiona utaishia hivyo, ama utakuwa hivyo. Utakuwa vile ulivyojiona. Ufahamu unakupa macho kuona, alafu utaishia kutenda jinsi ulivyo, ama ukijiona utaishia hivyo, ama utakuwa hivyo. Utakuwa hivyo. Wakati mwingine ukisikia mtu anakuambia umerokwa, ati mimi ni kama mtu tu ameniroka mimi, nikipata tu kazi inapotea tu. Wengine wanakuambia nikishika tu mimba inatoka. Si yeye anajiona hivyo? Si unajiona hivyo? Mimi kwenye shule ilikuwa hivi. Ilikuwa nikifanya mtihani huu wa leo, ninajua nitafanya vizuri. Mtihani unaokuja, hiyo ilikuwa ndani yangu kwamba mtihani unaokuja hiyo obvious sitafanya vizuri. Haki nilikuanga hivi. Ni kwa nani alikuwa amenifundisha vizuri? Mimi nilikuwa hivyo.
Huu mtihani ukija, najua huu nitafanya vyema. Ule unakuja, najua hapo ni balaa. Hata kama itaonekana rahisi, wakati result zinakuja, unasikia ulianguka. Na ilikuwa ni kitu routine. Haya, niseme hivi. Kuna watu wamejiwekea limit fulani. Ikifika wakati fulani lazima kitu fulani kitendeke. Si ndivyo? So ameiwekea wapi? Kwenye kufikiri kwake. Haleluya. Hivyo ndio ameweka kwenye nia yake kwamba wakati fulani ikifika mpaka kitu fulani taona kikifanyika. So mwenyewe unakuwa umeweka mipaka fulani. So vile unavyojiona hivyo ndio utaishi. Haleluya. Utaishi vile unavyojiona.
Mwingine anajua hata mwezi fulani lazima agonjeke.
Very good. Kwa mtu anajua lazima mwezi fulani afanye nini? Akonjeke. Na hiyo anajua hivyo. Hiyo anajua hivyo. Hiyo anajua hivyo. Yakobo 1:22 mpaka 24, nafikiri hata tumesoma. Anaposema kuangalia kisha kusahau, manake hebu tusome tena ndio itakuwa vizuri. Acha tusome tena. Acha tusome, kusoma ni faida. Anasema Yakobo 1:22 mpaka 24. Nitasoma kwa haraka sana. Lakini weni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkijichanganya nafsi zenu. Kwa sababu mtu akiwa ni msikiaji wa neno tu, wala si mtendaji, huyu mtu ni kama mtu anayejiangalia uso wake katika kioo, maana hujiangalia kisha huenda zake mara akasahau jinsi alivyo. Lakini aliyeitazama sheria hiyo 24 peke yake. Sasa anasema kuangalia kisha kusahau. Kuangalia kisha kusahau ni kusahau kuhusu nini? Utambulisho wake. Ni kusahau kuhusu utambulisho wake. Hicho ndio Yakobo anasema. Anasema kwa sababu mtu akiwa ni msikiaji wa neno tu wala si mtendaji, mtu huyo ni kama mtu anayejiangalia uso wake katika kioo. Maana hujiangalia kisha huenda zake mara akasahau jinsi alivyo. Kusahau jinsi ulivyo ni kusahau kuhusu utambulisho wako. So unasahau kwamba wewe umetakaswa, wewe ni mwana wa Mungu, DNA ya Mungu yakaa ndani yako. Unasahau kwamba una uzima wa Mungu ndani yako. Haleluya. Unaanza kuomba, Baba ninaomba uzima wako, Baba naomba uniokoe. Unasahau kwamba uliokolewa. So unakuwa ulisahau kuhusu utambulisho wako. Haya, kulingana na Yakobo, msikiaji ni mtu wa namna gani? Kulingana na Yakobo, msikiaji ni mtu wa namna gani? Mtu wa namna gani? Andika hivyo. Kulingana na Yakobo, msikiaji ni mtu wa namna gani? Maana kuna msikiaji na kuna msikiaji tu. Msikiaji ni yule mtu ambaye anatazama na kujiona jinsi alivyo. Anaposema msiwe wasikiaji tu, usiwe msikiaji tu. Maanake mtu msikiaji ni yule mtu ambaye anatazama na kujiona jinsi alivyo. Anajitazama sawasawa jinsi alivyo. Anajitazama sawasawa jinsi alivyo. Msikiaji ni mtu yule ambaye anatazama na kujiona alivyo, anajitazama sawasawa jinsi alivyo. Yaani anapata maarifa yaliyo barabara kuhusu yeye. Anapata maarifa yaliyo barabara. Hapo nimeongeza neno barabara, si maarifa tu, barabara. Maarifa barabara kuhusu yeye. Maarifa yaliyo barabara kuhusu yeye. Narudia. Kulingana na Yakobo, msikiaji ni mtu wa namna gani? Ni yule mtu ambaye anatazama na kujiona jinsi alivyo. Anajitazama sawasawa jinsi alivyo. Yaani anapata maarifa yaliyo barabara kuhusu yeye. Ni yule mtu ambaye anatazama na kujiona jinsi alivyo. Anajitazama sawasawa jinsi alivyo, yani anapata maarifa yaliyo barabara kuhusu yeye. Anajitazama sawasawa jinsi alivyo, yani anapata maarifa yaliyo barabara kuhusu yeye. Hivyo tatizo la huyu mtu ni kusahau jinsi alivyo. Tatizo ni kusahau jinsi alivyo. Hicho ndio kitu Yakobo anasisitiza. Ndio wewe umejiangalia jinsi ulivyo, lakini shida iko wapi? Tatizo ni kusahau jinsi ulivyo. Tatizo la huyu mtu ni kusahau jinsi alivyo. Kwa hivyo kutokuwa mtendaji wa neno ni kusahau jinsi ulivyo. Unaweza andika, kwa hivyo kutokuwa mtendaji wa neno ni kusahau jinsi ulivyo. Kutokuwa mtendaji wa neno ni kusahau jinsi ulivyo. Kutokuwa mtendaji wa neno ni kusahau jinsi ulivyo. Tunachambua huyo Yakobo mambo yake mazuri hii. Kutokuwa mtendaji wa neno ni kusahau jinsi ulivyo. Kwa sababu sheria timilifu ya uhuru ni kuendelea kujitazama na kisha kukaa humo. Kwa sababu sheria timilifu ya uhuru ni kuendelea kujitazama na kisha kukaa humo. Kwa sababu sheria timilifu ya uhuru ni kuendelea kujitazama na kisha kukaa humo. Kisha kukaa humo. Kumaintain, inaitwa kumaintain. Kwa sababu sheria timilifu ya uhuru ni kuendelea kujitazama na kisha kufanya nini? Kukaa humo. So unahitaji kukaa katika kuangalia.
Angalia.
Usiache kuangalia, usiache kuangalia. Kuacha kuangalia ndio anaitwa mtu msahaulifu. Haleluya. Ukiacha kuangalia ndio kunaitwa nini? Kuwa msahaulifu. Sasa usiwe msahaulifu, endelea kuangalia. Haleluya. Usiwe mtu msahaulifu. Haya, andika hivi: kutoacha kuangalia unaitwa mtendaji wa neno. Kutoacha kuangalia unaitwa mtendaji wa neno. So ukiitwa mtendaji wa neno ina maana kwamba haujaacha kuangalia. Kutoacha kuangalia kunaitwa ama unaitwa mtendaji wa neno. Haya, sikia sasa. Ndio maana hujitutumui kwa kutenda jambo. Haujitutumui kwa kutenda jambo. Ndio maana haujitutumui kwa kutenda jambo. Hicho kitendo ni matokeo ya kutazama. Ndio maana hujitutumui kwa kutenda jambo. Hicho kitendo ni matokeo ya kutazama. Inakuja automatic. Endelea kuandika hivyo ndio tutaeleza mbele. Nimesema ndio maana hujitutumui kwa kutenda jambo. Hicho kitendo ni matokeo ya kutazama. Hicho kitendo ni matokeo ya kutazama. Na inakuja automatic. Alafu andika, matendo ya muamini ni kazi ya Mungu, sio kazi ya muamini. Matendo ya muamini ni kazi ya Mungu, sio kazi ya muamini. Na wakati tumejifunza matendo mema tumeumbiwa. Matendo mema yamekuja na wokovu ndani yetu.
Si kwamba mwamini anakaa wokovu tofauti, matendo tofauti, sijui ufanye nini, no. Matendo ya mwamini ni kazi ya Mungu, sio kazi ya mwamini. Hautafuti matendo mema. Hautafuti matendo mema, bali unajitiisha katika matendo mema kwa kutazama jinsi ulivyo. Unajitiisha katika matendo mema kwa kutazama jinsi ulivyo. Unajitiisha katika matendo mema kwa kutazama jinsi ulivyo. So tumesema kutoacha kuangalia unaitwa mtendaji wa neno. Ndio maana hujitutumui kwa kutenda jambo. Yaani wakati unataka kufanya kitu, si kitu na unang'ang'ana, unajua unang'ang'ana. For example, unataka kufurahi, mpaka vitu uchekeshwe ndio furahi bwana. Ati kupenda lazima uchochewe ndio upende. Unataka kutoa, ati lazima uchochewe, uambiwe ujue, uchochewe, uambiwe mambo mazuri ati ndio unatoa. Unataka kuja kanisani na kuambia unapika miayo, niende nisiende, unatafuta excuse. No, no, no. Unataka kufanya kitendo fulani au yani au lazimiki kwa kukifanya. Haleluya. Tumesema kwamba hiki ni kitu ambacho kinafanyika automatic ndani yako. Kivipi? Matendo ya muamini ni kazi ya Mungu, maana Mungu ndiye ameyafanya ndani yako. Haleluya. Sasa hautafuti hayo matendo mema ndio uyatende. Haleluya. Tunapoona matendo mema kutokea kwako ni matokeo ya ile elimu ama ni matokeo ya ufahamu, tunasema ni matokeo ya maarifa ndani yako. Haleluya. Umeendelea kujitazama na umejiona. So ni kitu kitatokea pasipo kulazimika. Haleluya. So utafuti matendo mema. Kazi yako ni kujitiisha katika matendo mema kwa kutazama jinsi ulivyo. Unapojiangalia katika neno la Mungu, hivyo ndivyo utajikuta tu unajikuta unatenda mambo mema. Unahitaji ukimwona Yesu unajiona wewe mwenyewe. Unahitaji ukimwona Yesu unajiona wewe mwenyewe. Si tunamuona Yesu amekaa kando, wewe umekaa kando. Tumefufuliwa pamoja naye na tumeketishwa pamoja naye. So ukimwona Yesu unajiona wewe mwenyewe. Wagalatia 20:20, Wagalatia 2:20. Wagalatia 2:20. Hebu sikia Paul anasema nini?
Wagalatia 2:20 anasema, nimesulubiwa pamoja na Kristo,
Nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena.
lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Na uhai nilionao sasa katika mwili, nao katika imani ya mwana wa Mungu, ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu.
Haleluya. Nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. So Paul anajiona katika Kristo. Haleluya. Anajiona katika Kristo. So maisha unayoishi ni kwa sababu unamtazama yeye aliyeketi juu ambaye ni Kristo. Maisha unayoishi ni kwa sababu unamtazama yeye aliyeketi juu ambaye ni nani? Ni Kristo. Unamtazama Yesu aliye juu, aliyeketi juu. Maisha unayoishi ni kwa sababu unamtazama yeye aliyeketi juu. Oh, anaitwa Kristo. Yakobo 1:24. Tumesema maisha unayoishi ni kwa sababu unamtazama yeye aliyeketi juu. Nani? Kristo. Kimalizia sasa.
Yakobo 1:24 anasema hivi, maana hujiangalia kisha huenda zake, mara akasahau jinsi alivyo.
Unaona? Akasahau jinsi. So unasahau kujiona jinsi ulivyo. Hiyo 24 anamaanisha unasahau kujiona jinsi ulivyo. So unafaa ufanye nini?
Uendelee kujiona jinsi ulivyo. Haleluya. So sheria kamilifu ya uhuru katika Kristo ni kuendelea kujiona ndio mtendaji wa neno, ndio kufikiri kiungu. Andika kwamba hiyo nafikiri tulisoma kwa 25 eh? Hiyo iko kwa 25. Andika kwamba sheria kamilifu ya uhuru katika Kristo, sheria kamilifu ya uhuru katika Kristo ni kuendelea kujiona. Sheria kamilifu ya uhuru katika Kristo ni kuendelea kujiona, ndio mtendaji wa neno na ndio kufikiri kiungu. Sheria kamilifu ya uhuru katika Kristo ni kuendelea kujiona, ndio mtendaji wa neno na ndio inaitwa kufikiri kiungu. Sheria kamilifu ya uhuru katika Kristo ni kuendelea kujiona, ndio mtendaji wa neno, ndio kufikiri kiungu. Haleluya. Unajua watu wengi wanafundishwa kuwa watendaji wa neno, ati wakiambiwa tubuni wanatubu kwa bidii. Msivae longi wanaacha kuvaa. Usivae pete unaacha kuvaa. Usinyoe na kushuka unaacha. Watu wengi wanafundishwa hapo ndio hivyo ndio kuwa mtendaji wa neno, lakini tunaona kwenye study ni tofauti na vile dini inafundisha. Dini inafundisha inapokuambia usifanye hivi, alafu unaacha, hasa wanasema wewe ni mtendaji wa neno. Huo ni uongo mtupu. So sheria kamilifu ya uhuru katika Kristo ni kuendelea kujiona ndio mtendaji wa neno, ndio kufikiri kiungu. So chochote unachokiona kwa Kristo unasema. Chochote unachokiona kwa Kristo unasema. Kwanza ujitazami, kwanza mtu mwamini umtazama Kristo aliye ndani yako. Chochote unachokiona kwa Kristo unasema, maana chochote kilicho kwa Kristo ni chako. Chochote unachokiona kwa Kristo unasema, maana chochote kilicho kwa Kristo ni chako. Narudia, chochote unachokiona kwa Kristo unasema, maana chochote kilicho kwa Kristo ni chako. Haya, nataka tuanze kutaja mambo machache yaliyo kwa Kristo ambayo ni yetu. Mtu mmoja ainue mkono. Chambo, useme tu moja. We, kama umeandika tuangalie hapa. Tumekuwa tukifundishwa hapa. Sasa tufanye practical kidogo. Chochote unachokiona kwa Kristo tumesema unakisema, maana chochote kilicho kwa Kristo ni haya. Mtu ainue mkono aseme kitu gani ambacho kiko kwa Kristo. Cha kwanza, yani si cha kwanza, cha pili unaweza sema kile wewe unajua. Ehe.
Mtakatifu.
Utakatifu. Sasa unasemaje?
Ni wangu.
Sasa utasema mimi ni.
Mtakatifu.
Sasa ukisikia mtu mwingine anasema hakuna watakatifu duniani, unakubaliana naye?
Pana.
Ehe. Yesu ni mwenye haki. So mimi nasemaje? Mimi ni mwenye haki. Mwingine?
Ana uzima wa milele.
Mpigieni makofi. Hiyo nataka. Yesu ana uzima wa milele. So ninasemaje? Ninao uzima ama nimeurithi? Mwingine? Ehe. Yesu ni mwema. Maana hiyo wema wa Mungu wakaa ndani yangu. So mimi pia ni mwema kama babangu alivyo mwema, na nitawaonyesha watu wema wa Mungu. Mwingine?
Mwaminifu.
Mwaminifu. So ehe. Mungu ni upendo. Kwa sababu hiyo upendo wa Mungu wakaa ndani yangu, so nitatembea katika upendo. Mwingine? Mungu ni hekima. Kwa hivyo hekima ya Mungu inakaa ndani yangu. Haleluya.
Naye.
Sita solve mambo hivi hivi, sitakaa hivi hivi, nitatembea katika hiyo hekima. Mwingine? Hey, wengine bwana. Yesu ni nuru. So mimi ni Bwana. Wengine hamsemi kitu. Bwana. Oye, mnataka ni choose? Yesu ni utukufu. So nimeupokea utukufu wa Mungu. So ninapowaona waamini, by the way, maandiko inasema utukufu wa Mungu sasa nitaisemaje? Si somo la leo, lakini ukiangalia kwenye vitabu vya Agano la Kale, Imezungumzia mambo kuhusu utukufu wa Mungu utachaa duniani. Haleluya. Anapozungumzia utukufu wa Mungu utachaa duniani, alikuwa anazungumzia waamini. Haleluya. Sasa muamini ni utukufu wa nani? Wa Mungu, kwa sababu Mungu anakaa ndani yake. Hakuna mtu ataona utukufu wa Mungu pasipo kuona kupitia kwako. Mwingine? Yesu ni neema. Kwa sababu hiyo mimi niko katika neema ya Mungu. So wewe ukikuja hapo kaanza ukinipata anza tu kunidhulumu na kunifinyia na kuambia no, neema ya Mungu inatosha kwenye maisha yangu brother. Hiyo mambo yako wachana nayo.
Yesu ni mshindi.
Yesu ni mshindi. Yeah, jameni. Yesu ni mshindi kwa sababu hiyo mimi ai Chenyanga. Oi, kuna watu hawajaongea yako bwana, si vizuri. Bwana. Yesu ameinuliwa kwa sababu hiyo na mimi
nimeinuliwa.
Bwana. Tuko hapo. Haya.
Hata mwana mmesema mingi zenye tungesema sasa.
Hata si Yesu amefufuliwa. Hata mwana ni sawa, kwa sababu Yesu ni mwana na mimi ni mwana wa Mungu. Si Yesu ni mwana wa Mungu. Na mimi kwa sababu hiyo na mimi ni mwana wa Mungu. Mwingine? Yesu ni mkombozi. Kwa hivyo mimi nimekombolewa. So chochote ambacho unakiona kwa Kristo unakitamka. Yesu ni wa baraka kwa sababu mimi nimeipokea baraka ya Mungu, so nitakuwa baraka kwa wengine. Haleluya. Bwana, hivi vitu unaweza shindwa sasa. Sasa unaona kujiona ni rahisi tu. Unaamka asubuhi unasema ha, ha, baba yangu ni mtakatifu. Oh my God. Mimi ni mtakatifu kabisa kama baba yangu. Unatamka hizo vitu. Usingoje mpaka tukwambie wewe. Sasa tumekuambia leo, anza kuvitazama na kutamka jinsi ulivyo. Haleluya. So hii sheria ni kujiona wewe katika Kristo jinsi ulivyo. Hii sheria ya uhuru ni kujiona wewe katika Kristo jinsi ulivyo. Mambo haya tumetaja, hivyo ndio tulivyo. Hivyo ndio tulivyo. So Yesu hii sheria ni kujiona wewe katika Kristo jinsi ulivyo. Yakobo anaita kwenye Yakobo 1:25 sheria ya uhuru. Hiyo sheria ya uhuru ndio Paul amekuja akafundisha pia kwamba sheria Roman chapter 8 huwa anasema nini na nini imeniweka huru. Sheria ya Roho wa uzima iliyo katika Kristo Yesu imeniweka huru. Ndio hiyo. Yeah. So hiyo sheria ya Paul anazungumzia ndio hii Yakobo anazungumzia sheria ya uhuru. Haleluya. Sawa, wakinzani wanazungumza kuhusu kitu kimoja. So Yesu ni chuo cha maisha yako. Andika kwamba Yesu ni chuo cha maisha yangu. So nikitaka kujifunza na mtazama Kristo. Nikitaka kujiangalia ni Kristo peke yake. Yesu ndio chuo. Bila watu wanaenda chuoni. So wewe unaenda chuo chako ni wapi? Ni Kristo. So unapokuwa unapoacha kumtazama Kristo, unaanza kutazama katika inji. Unapoacha kumtazama Kristo, unapoacha kumtazama Kristo, unaanza kutazama katika inji. Inji. Sio tuliiona kwenye Wakolosai 3:3. Ndio Wakolosai 3:3. Wakolosai 3 kuanzia 1 hapo, msiyatazame yaliyo chini, tazameni yaliyo juu. So unavyoona sasa umeanza ngoja kidogo. Iko hivi, unavyoona sasa umeanza kuongelea na kufikiri matatizo, jua umewacha kujiona jinsi ulivyo. Hiyo andika, hiyo ni nzuri. Andika hivi, unavyoona sasa umeanza kuongelea na kufikiri kuhusu matatizo, jua Kwamba umeacha kujiona jinsi ulivyo. Yaani unapoona mtu sasa yaani mtu mwenyewe anapoanza ukiona tu umeanza kufanya nini? Kuongelea nini? Kuongelea ama kufikiri kuhusu matatizo. Jua umeacha kujiona jinsi ulivyo. Unaanza kuongelea. Yaani unaongelea mambo magumu. Hii maisha naona kama sitafaulu. Naona changamoto, naona sijui nini. Unaanza kufikiri tu matatizo. Jua kwamba umesahau kujiona jinsi ulivyo. Maana si tumesema matatizo yako ama yako. Tumesema kwa sababu Yesu alishinda na wewe ni mshindi. So wakati unaangalia ukikosa kuangalia Yesu mshindi, ukaanza kuangalia matatizo. So ukiona matatizo utaona utaweza kweli? Wewe utaona utaweza? Saa hii Sibona anafaa enda shule. Sisi wenyewe hatuko poa. Lakini tukisema tuangalie tu jinsi tulivyo, basi hataenda. Ukweli, maana hakuna namna yoyote. Hata kama kuna kitu utausa, utausa leo na kesho utakiuza. Si ukiuza kimeenda. So kama umeuza ukalipa mwaka mmoja na mwaka mwingine haitahitaji do. Ndio mtu mmoja akaniambia usione kwamba utafaulu. Kwa mtu aliniambia hivi, usione kwamba utafaulu, utafaulu na atasoma atamaliza. Haleluya. Sasa wakati mwingine ukiona matatizo, jua kwamba umeacha kujiangalia jinsi ulivyo. So matatizo yale yataonekana kwamba uyawezi na utaishia kukata tamaa. Haleluya. So hivyo ndio tunaona kweli. So tunayo tunapoangalia hali tunapoangalia dunia ilivyo, tunapoangalia leo, sijui mazingira, sijui mambo kani yatatokea, tunakuwa tumeacha kujiona katika hilo neno. So Paulo anasema yatafuteni yaliyo juu, sio yaliyo katika nini? Yaliyo katika nchi, kwa wale wa Kolosai 3. So hatupaswi kujifanya nini? Hatufai kujielezea hivyo. Ukitazama yaliyo katika nchi ukaanza kujielezea hivyo. Maana ukitazama yaliyo katika nchi hivyo ndio utajiona na utaanza kujielezea hivyo. Alafu utajielezea kama mtu ambaye tayari umeshindwa. Yeah, you give up. Una give up. So Paul anasema tafuteni yaliyo juu. Hatupaswi kujiangalia na kujitafsiri hivyo, bali tujiangalie kutoka katika uso wa Kristo. Haleluya. Tutazame uso wa Kristo. So nuru ya elimu ya utukufu wake Yesu. Tutazame nuru ya elimu ya utukufu wa nani? Wa Mungu katika uso wa nani? Wa Yesu Kristo. So kuwa mtendaji manake ni kuendelea kutazama. Kuwa mtendaji ni kufanya nini? Kuendelea kutazama. Hebu nisomee Hebrews chapter 4 verse 2 inasemaje? Naona muda umeisha. Hebrews chapter 4 verse 2.
Waebrania 4:2 anasema hivi: maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao, lakini neno lile lililosikiwa halikuwafaa hao.
Alikuwafaa,
Anasema kwa sababu halikuchanganyika na imani ndani yao waliosikia.
So hapa mwandishi anatumia neno hawakuchanganya na imani. Nasema hivi kwenye wamesoma, huyu mwandishi ametumia neno kwamba hawakuchanganya nini na imani. Ndio neno Yakobo ametumia, hawakuendelea kujitazama kuona jinsi walivyo. Yaani neno lenye mwandishi wa Ibrania anasema hawakuchanganya na imani, ndio hilo hilo neno naye Yakobo amelitumia kwamba hawakuendelea kujitazama kuona jinsi walivyo. Israeli si kwamba walifundishwa uongo. Musa aliwafundisha very true gospel. Aliwafundisha vizuri mia kwa mia. Lakini badala waone mwisho wa hilo neno, walishia kujitafsiri wenyewe jinsi walivyo. Walitazama chini. Haleluya. Hawakutazama Juu. Nimesema ndarudia mwisho. Mwandishi wa Ibrania anaposema hawakuchanganya na imani, ndio neno hilo hilo Yakobo anatumia kusema hawakuendelea kujitazama kuona jinsi walivyo. So kuchanganya na imani ni kuendelea kutazama neno na kuona kuna uwezekano. Yaani kuona neno na kuendelea kulitazama lile neno, na huko kuna kupa possibility. Narudia pole pole. Kuchanganya na imani ni kuendelea kutazama. Kuchanganya na imani ni kuendelea kutazama. Kuchanganya na imani ni kuendelea kutazama neno na kuona, kuendelea kutazama neno na kuona kuna uwezekano. Kuchanganya na imani ni kuendelea kutazama neno na kuona kuna uwezekano. Yani ni kuona neno na kuendelea kulitazama. Yani ni kuona neno na kuendelea kulitazama, kulitazama lile neno, na huko kuona kunakupa possibility. Kuchanganya na imani ni kuendelea kutazama neno na kuona kuna uwezekano, yani kuona neno na kuendelea kulitazama lile neno, na huko kuona kunakupa possibility. Possibility maana yake uwezekano. Uwezekano. Unaona kitu kimefanyika tayari. Haleluya. Unaona kitu kimefanyika tayari. So mfano wewe ni mgonjwa, unaangalia ugonjwa unasema leo hii mimi nimekufa. No, no. Wakati unaona ugonjwa unasema kwamba hakika ninaona kabisa kuna uponyaji. Haleluya. Ndugu Joshua akikutia moyo utasikia akikwambia kwa jina la Yesu Kristo unapokea uponyaji. So mimi naamini nimepokea. So unaangalia neno la Mungu unaona possibility. Unatafuta kazi, wacha kuona kwamba haiwezekani. Anza kuona unapata. Haleluya. Unaangalia kwenye neno la Mungu unaona mimi ni mtu niko na kibali cha Mungu, mimi si mtu wa kukataliwa. Nikienda kuuliza najua kwamba napata kazi. Unaona, naongozwa na Roho Mungu ndani yangu. Wewe unatamka mambo haya, mimi ya. Unakuwa na uwezekano kabisa. Unakuwa na so unatazama nuru ya elimu ya utukufu wa Mungu katika uso wake Yesu Kristo. So utaji ambao Paulo anazungumzia kwa Wakorintho, maana yake walisikia na wakasahau. Utaji maana yake walisikia nini? Wakasahau. So kuna mahali anazungumzia utaji kwenye uso wana wa Israeli. Yaani utaji, walikuwa na utaji katika mioyo yao. So utaji maana yake walisikia na wakasahau walicho nacho. Utaji maana yake walisikia wakasahau walicho nacho. Unaitwa utaji. Au wakasahau walichotazama. Sasa wakati mwingine wakajiona hawawezi, wakaona wakati mwingine Mungu anaweza na wakati mwingine hawezi. Narudia kwamba utaji ambao Paul anazungumzia kwa Wakorintho maana yake walisikia na wakasahau walicho nacho. Au pia kwa njia nyingine unaweza sema wakasahau walichotazama. Walisahau walichotazama. Musa alipokuwa anafundisha kuhusu ahadi ya Mungu ndio walikuwa wanaiona, lakini wanasahau. Sasa wakati mwingine wakajiona hawafanyi nini? Hawawezi. Wakati wanaenda kuvuka kwenye bahari ya Shamu, Musa anawaambia twende. Wakafika hapo wakaona bahari ya Shamu, wakaangalia nyuma wakaona maadui. Wakaambia Musa, sasa hii ndio mambo tulikuambia my friend. Sasa wewe, wakachukua mawe, wanataka kumfuruta na mawe kabisa. Musa akaanza kumlilia Mungu, sasa nitafanyaje bwana? Huku bahari, huku nyuma maadui, Farao anakuja na jeshi na mikuki, tukimbilie wapi?
Maneno ya Musa ni maneno ambayo Musa ametamka. Sasa simameni mkaone mkono wa Bwana, wale wa Misri mnaoona, mtaona. Maana yake ilikuwa ni habari za Injili. Haleluya. Ya, ukitafsiri kwa uchambuzi utaona Musa alizungumza the gospel. Haleluya. The gospel. So kwa imani ya Musa walivuka bahari ya Shamu. Haleluya. Ilikuwa tu ni kwa imani ya Musa. Musa aliamini kwamba inawezekana. Musa alijiona kwenye hati ya Mungu. Alipojiona akaona Mungu ni wa neema na mbona Mungu hawezi ruhusu tuangamie. Sisi ni watoto wake. Haleluya. Akaona hata kama ni bahari ya Shamu najua tutapita. So akaona number 1, Mungu hawezi ruhusu wafe. Number 2, Mungu tuliye naye ni zaidi ya hii bahari. So tunaweza kupita. Haleluya. So aliona hati ya Mungu akajiona. Alipojiona, maana kama Musa angekuweko sisi kama wangepita.
Inawezekana.
Kuna uwezekano wangeangamia, si ndio? So imani ya Musa ilisababisha wakapita kwenye bahari ya Shamu. Ilikuwa ni imani. Nasema ilikuwa nini? Kama wangekuwa na imani sidhani kama hata hayo maji yangetawanyika, by the way.
Maanisha hata kwa Farao ni venye hakukuwa na mtu alikuwa na imani wangeangamia.
Unajua kuna vitu zingine si Mungu anavifanya, by the way. Wewe unaweza ukafanya. Hebu nikuulize. Si nitatumia mfano gani mzuri. Elia anaitisha moto, moto kashuka ukalamba zile sadaka. Ilikuwa zile sadaka.
Sadaka.
Wakati wa sadaka zile. Wakati alisema nyinyi mwakeni maji, sijui nyinyi tengenezeni madhabahu yenu. So Musa akafanya, aliitisha, alifanyaje? Huyo Elisha ama Elia alifanyaje? Wakati wa madhabahu unasikianga ijulikane Mungu wa Elia, hiyo wimbo katokea hapo.
Aliitisha moto kalamba kila kitu pale.
Aliitisha moto kafanyaje?
Kalamba kila
So Mungu ndiye alifanya. Mungu alifanya hivyo ndio nini ifanyike?
Jua Mungu wa Eliya.
Eh?
Jua Mungu Elia yako.
Ndio Mungu. Unaona kwenye Musa akiwa kwenye Exodus 20 pale kwenye inasemekana mitetemeko ikafanyika, pu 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 pu, mlima ukatingizika. Jamaa akasema, nenda mwenyewe kaongee na nani?
Mungu.
Na Mungu. Wewe tuletee tu habari. Ukisoma kwa haraka utafikiria Mungu ndiye alikuwa anafanya hizo sarakasi. Mungu hahitaji kufanya kitu cha kukutishia tishia ndio kuja kumwamini yeye. Haleluya.
Tena huwezi kuamini katika vitisho.
Na pia wewe siamini Mungu katika vitisho. So kuna maana si wewe una imani unaweza ukafanya mambo zaidi ama ukatamka mambo na yakafanyika. Haleluya. Yaani wewe una huo uwezo ndani yako. Ni kama mfano Elisha anasema, anaambia Gehazi anaona maadui anasema ni wengi sana. Lakini Elia anamwambiaje? Elisha anamwambia walio pande yetu ni we.
Wengi
So yeye alijua kwamba alipo Mwisraeli lazima kuna malaika. So hawa manabii wa kale unaona wametumika sana kwa kufanya miujiza. Sisi leo tunatarajia Mungu afanye muujiza wakati wewe ndio unafaa ufanye muujiza. Ona kwenye Mark tumesomewa Marko 16 what anasema ishara ya miujiza zitawafuata hao.
waaminio.
Sisi tuaminio ndio tunafanya nini? Tutafanya miujiza. Hapa kanisani tusipofanya miujiza tunangojea Mungu afanye. Never. Mungu afanye. Wewe ndio unahitaji kuona mtu atembee, unasema kwa jina la Yesu Kristo simama utembee. Haleluya. Una nguvu za Mungu ndani yako. Acha nitumie hivi. Yule kiwete kwenye mlango mzuri ameketi pale. Haya jamaa anahitaji hela. Wakamwambiaje?
Hatuna hela lakini tulicho nacho
Tulicho kwa jina fanyaje?
nacho na Yesu amka.
Jamaa kasita sita kuendelea kukaa, kanyanyuliwa pale.
Akatembea. So kama ya Petro angengojea Mungu afanye muujiza. Sasa ndugu, najua Mungu atakuponya, Mungu atatenda. Wewe muamini Mungu. Alafu unasema ukitarajia, kwa hii maneno tu nasema najua Mungu atamnyanyua tu. Ni wewe unahitaji kufanya muujiza. Utamke kwa jina la Yesu, fanyaje? Simama kwa miguu zako uende. Ndio Yesu alipotambua kwamba ana uwezo wa kufanya miujiza, kuna mahali amepatisha. Alikuwa anafanya, hata yule alikuwa na kotoro anakaa pale kwa kisima pale. Ya amekaa anaambia Yesu, na wewe chukua kotoro lako twike uende. Wacha story mingi. So maana alijua ana huo uwezo wa kufanya miujiza. So muamini ana uwezo wa kufanya miujiza. Musa alijua ana uwezo wa kufanya miujiza na akatumia imani kufanya miujiza. Hebu niambie, anaenda wewe uenda kukonga mwamba maji yatoke ndani, unafikiria ni mchezo wewe? Leo hii enda ukonge. Leo hii by the way, leo vitu vingi tumesema Mungu asipofanya tutamngojea atafanya. Lakini tunahitaji kufanya nini? Kukaa in position. Mtawekelea wagonjwa mikono, watafanyaje?
Ona.
Si Mungu atawaponya automatically. So nikuulize, Mungu ajui ni wagonjwa? Anajua. So kwa nini asiwaponye bila mimi kuhusika? So Mungu anakusubiria wewe uende watundike mikono, wafanyeje?
Hapana.
Wapone. Ndio sababu amekupa nguvu zote zake ndani yako. So wakati nitasema nguvu za Mungu zitadhihirika na zitafanya kazi kwa huyo mgonjwa. Haleluya. Ndio sababu watu wanasema Mungu alikausha bahari ya Shamu. Namba 2, baada ya jamaa kupita, huyo Mungu aliyetawanyisha bahari ya Shamu maji ikasimama, huyo Mungu akafanyaje? Akairudisha. So Mungu akawaua Wamisri wote waliokuwa wanafuata.
Watu.
Lakini ukifuatilia, aliyekawanyisha bahari ya Shamu, huyo huyo ndiye alifanyaje? Alinyosha, si ndio alinyosha tena fimbo maji ifanye nini?
So si Mungu aliua Wamisri, si Mungu aliua Wamisri,
Si Mungu aliwaua Misri. Very good.
sababu Mungu hawezi kuua.
Exactly. Mungu hawezi kuua. So tukisoma pale tunakuta kwa kilichowaua wana wa Misri kwenye bahari ya Shamu ilikuwa ni kutokuamini nguvu za nani? Hao hawakuamini katika hati ya Mungu. So mauti iliwapata. Mshahara wa dhambi ni mauti. So si Mungu alihusika kuangamiza wana wa Kimisri ama Farao na jeshi lake. Haleluya.
Ni ugumu wa moyo wa Farao.
Ni hukumu wa moyo wa Farao. Na mtu anaweza kuambia kwani Mungu akawawacha haraka hivyo? Musa alitumwa Misri na alifundisha Injili kwa muda mrefu. Ilikuwa miaka. Kwanza walikaa miaka zaidi, walipitisha miaka yenye walikuwa wakae Misri. Walikaa zaidi. Kwani Musa alikuwa analala na kuamka? Musa alikuwa anawafundisha Injili. Haya, siko na mapiko imefanyika kule. Yale mapiko si ni kama haya mapiko tunaweza kuyahitaji ni ishara, ni miujiza ama ni vitu gani? Hizo vitu Musa alikuwa anafanya fanya huko. Maji inapatilika, vyura vinakuja, sijui nini.
So ni muujiza.
Inaitwa mapiko. Yeah. So tuseme yale mapiko. Yale mapiko kwa sura leo utasema ni muujiza. Kwa ufahamu tu wetu. Kwa ufahamu wetu tutasema hivyo.
Ni miujiza.
So kama utasema muujiza, Mungu ndiye ameufanya. Aya, sasa ukishajua si Mungu, oh, hivi vitu na vilikuwa vinaleta madhara. So yalikuwa ni mapiko. So mapiko yale yalitoka kwa Mungu.
Hapana.
Lakini nani aliyekuwa anafanya vitu hizi?
Musa kwa ushirikiano na malaika.
Musa ushirikiano na chipikieni makofi. Sasa unaona vitu supernatural vilifanyika, vitu vya ajabu. Hebu bwana, maji inabadilika yote inakuwa ni damu. Vyura vinakuja mpaka vinaingia kwa chini ya kitanda ya Farao mpaka juu ya kitanda. Vyura vimejaa kila mahali, vyura. Alafu nini?
Zinakufa zinaanza kunuka.
Alafu zingine zinaitwa hizo nini, nzige. So kuna vitu ambavyo watu wa Mungu walikuwa wanavifanya ambavyo kabisa Mungu hakuwa anahusika. Si kuna miujiza mwingine ile nyama wale wanyama Musa ali, kuna jina wanyama wanaitwa kwa Biblia. Kwale. Si kwale Musa ndio alishusha. Lakini ukiangalia kwale si ni kama muujiza. Hata mana. Mana ni kazi ya Musa. Lakini ndio sababu Yesu anasema walikula mana wakafa.
Afa.
So chakula ambacho anatoa si mana.
Zaidi ya maji.
Ni zaidi ya mana.
Hamtakufa, mnatakikula.
Yeah. Sasa unakuta sana kuna vitu Musa amefanya, ukiwa na haraka unasema Mungu ndiye alikuwa anafanya. Samsoni alikuwa na nguvu ama hakuwa na nguvu?
Ilikuwa na
Si aliua. So Mungu ndiye alikuwa anaua. Licha kuwa alikuwa mtu wa Mungu. Samsoni alikuwa amesimama kwa ajili ya kuelekeza wana wa Israeli wamuone Mungu.
The same case watu leo hii wanaua ni watumishi wa Mungu, si kwamba sio watumishi wa Mungu. Lakini kwa ushirikiano wanafanya, wanasaidia ofisi ya kishetani. Mfano unaposema anaua wachawi, sio Mungu kaua.
Lakini si watakufa.
Lakini watakufa. Wanapokufa sio Mungu anaua, wanashirikiana na muuaji ambaye ni shetani. Anasema tangia mwanzo ya
Kuna mhubiri anaitwa huyu Elisha. Vijana sio alikuwa vijana 40 ama alikuwa vijana wangapi? Vijana?
42.
Vijana 42. Walimkuta Elisha. Elisha alikuwa na kibara. Yaani imagine mtumishi wa Mungu, vijana tu, maybe vijana, kuna vijana hapa huwa wanakaa wanapenda kunichezea, huwa tunacheka tu na hao. Sasa kuna mambo mengine hata ukiongea siwezi kasirika. Sasa vijana wanafanya tu mzaha. Elisha wa kibara, Elisha wa kibara. Andika nasema kawalaani sijui kwa jina la Bwana sijui nini. Wanyama walitokea msituni bwana, wakawakula wakaangamiza hao vijana wote bwana. So je, Mungu alikuweko? Mungu hakuweko.
Ni hasira za Elisha.
Hasira za Elisha. Elia
Niko na swali. Sasa wakati Musa alikuwa hizo vitu azini hayo mapigo yalitendeka, kwa sababu inasemekana kuna mahali inasema alikuwa anamwambia Bwana anamwambia Musa, nenda uambie nitaleta hayo mapigo.
Yeah.
Yaani nenda uambie nitaleta hayo mapigo. Sasa alikuwa Mungu ama ni malaika alikuwa anamwambia?
Very good. Unajua Waisraeli walikuwa wanaongozwa na malaika mkuu. Hata siku kuna mahali anaambiwa nitatuma malaika waongoze, na mchunge sana huyo malaika, msipomsikiliza yeye hata wasamehe. Umeshaisoma hivyo? Kuna malaika ataenda na nyinyi. Wana wa Israeli waliongozwa na malaika. So Musa, jina Bwana kwenye Biblia sana sana kwa Agano la Kale. Ukifanya study kuna mahali imetumika Bwana, sijui naweza tumia nini gani kusaidie. Hebu nikuonyeshe, hebu nitafutieni Genesis kwenye malaika walimtembelea Ibrahimu. Wakati malaika waliwatembelea Ibrahimu ni Genesis 18. Hebu wewe tata tusomee mwenyewe, soma hapo tuone tutaona kitu wapi.
18 verse 1 inasema Bwana akamtokea Ibrahimu katika mialoni ya Bwana
Imetumia nini China?
Bwana.
katika mialoni ya Mamre alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake mchana wakati wa hari. Akainua macho yake akaona, na tazama, watu watatu wamesimama mbele yake. Naye alipowaona alipiga mbio kuwalaki kutoka mlangoni pa hema. Akainama mpaka nchi, akasema, Bwana wangu,
Haya, akasema
Bwana wangu, Bwana wangu.
nani hao anawainamia?
Wale watatu wa
Wale watu watatu. Anawaita, so si Mungu.
Bwana.
Huyo si Mungu. Si kama unaona picha. Mwanzo imesema Bwana akatokea. Huku mbele wenye wanaitwa Bwana ni wale wata endelea.
Usinipite sasa mimi mtumwa wako. Na yaletwe basi maji kidogo, mkanawe miguu, mkapumzike chini ya mti huu, nami nitaleta chakula kidogo, mkaburudishe moyo, baadaye mwendelee, iwapo mmemjia mtumwa wenu. Wakasema, haya, fanya kama ulivyosema. Basi Ibrahimu akaenda hemani kwa Sara, akasema, imiza vipimo vitatu vya unga safi, uukande ufanye mikate. Ibrahimu akapiga mbio kwenda.
Hebu ruka soma 11 kwa sababu ya muda.
11 inasema, basi Ibrahimu na Sara walikuwa wazee na umri wao mkubwa, na Sara alikuwa amekoma katika desturi ya wanawake. Kwa hiyo Sara akacheka moyoni mwake akisema, niwapo mkongwe nitapata furaha na bwana wangu mzee.
Sasa hapa Bwana ni capital letter, ni small letter.
Yeah.
Bwana hapa ni Ibrahimu.
Bwana akamwambia
Bwana akamwambiaje?
Ibrahimu, mbona Sara
Huyo ni Mungu. Kwenye muktadha tumeona ni wale malaika. Hao walikuwa watu watatu ni malaika hao. So kwa hao malaika kulikuweko na malaika mkuu ambaye anaitwa kama Bwana pale.
akamwambia, mbona Sara amecheka akisema, mimi kweli nitazaa mwana nami ni mzee? Kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana? Kwa muhula wake nitakurudia wakati huu huu mwakani, na Sara atapata mwana wa kiume. Akakana Sara akisema, sikucheka, maana aliogopa. Naye akasema, sivyo, umecheka. Kisha watu hao wakaondoka huko wakaelekeza nyuso zao Sodoma.
Hao watu.
Ibrahimu akaenda pamoja nao awasindikize. Bwana akanena,
Bwana akanena, ni Mungu. Na sinatumia capital letter. Bwana akanena.
je, nimfiche Ibrahimu jambo nilifanyalo? Akiwa Ibrahimu atakuwa taifa kuu hodari, na katika yeye mataifa yote ya dunia watabarikiwa. Kwa maana nimemjua ya kwamba atawaamuru wanawe na nyumba yake baada yake waishike njia ya Bwana, wafanye haki na hukumu, ili kwamba Bwana naye
Sasa hapo unaelewa kuna bwana kadhaa wako hapo. Kuna bwana na tambulisho kama Hawa, na kuna kushika njia ya Bwana. Tunaona kuna bwana kuna inahitaji study. Inahitaji study kufuatilia ni bwana yupi huyu na huyu ni bwana yupi.
wafanye haki na hukumu, ili kwamba Bwana naye akamtimizie Ibrahimu ahadi zake.
Bwana akasema.
Bwana akasema, kwa kuwa kilio cha Sodoma na Gomora kimezidi na dhambi zao zimeongezeka sana, basi nitashuka
So bwana yupi anasema? So nitashuka. So kama ni Mungu, kwani alikuwa wapi ambapo anasema atashuka? Sasa Bwana akasema, kwa kuwa kilio cha Sodoma na Gomora kimezidi na dhambi zao zimeongezeka sana. Basi endelea.
sasa nione kama wanayotenda ni kiasi cha kilio kilichonijia, na kama sivyo nitajua.
So huyu Mungu, tukitumia Mungu wetu, ina maana Mungu haoni, anataka kujithibitishia. Si kama tunaona. Yaani huyu ni Mungu anataka mpaka afike hapa aone kweli. So asipofika hapo hatakuwa na uhakika.
Anashuka akitoka hapo.
Na anashuka, huyu Mungu ashuka alikuwa wapi ndio anashuka? Na ni Mungu yupi huyu anasema huku tunaambiwa heri anayeamini pasipo kuona. Na huyu Mungu anasema mpaka nishuke nione. So unaona kuna question mark, lakini anatumia jina Bwana.
22 inasema, basi wale watu wakatoka huko wakaelekea Sodoma, lakini Ibrahimu alikuwa akali akisimama mbele za Bwana. Ibrahimu akakaribia akasema, je, utaharibu mwenye haki pamoja na muovu?
So hapa huyu Bwana anaweza kufanyaje? Wa kuharibu.
Huenda wakawapo wenye haki 50 katika mji, utaharibu wala hautauacha mji kwa ajili ya hao 50 wenye haki waliomo?
Soma 26, soma 26.
26 inasema, Bwana akasema, nikiona katika Sodoma wenye haki 50 mjini, nitapaacha mahali pote kwa ajili yao.
So unaona inatumia Bwana Bwana. Aya, soma 33.
33 inasema, basi Bwana alipokwisha kuzungumza na Ibrahimu akaenda zake. Ibrahimu naye akarudi mahali pake.
So huyo Bwana akafanyaje? Akaenda.
So ukiendelea hapa, huyo Bwana alipoenda Sodoma, nini ilifanyika Sodoma?
Angamia.
Moto uliwaka. So Musa alishirikiana sana na malaika. Sana. Kipindi kikubwa alikuwa akishirikiana na malaika. Ndio sababu Musa, hao malaika ndio, ama malaika ndio alimpa Musa kitu kinaitwa sheria. Ukisoma kwenye nyaraka inasema hao ndio walitoa nini? Sheria, malaika. So hao ndio walimpa Musa cha kufanya. So sehemu kubwa. So jina Bwana linahitaji study. Kuna mahali inazungumzia kama Mungu na kuna mahali inazungumzia kama malaika, ambaye alikuwa malaika aliyekuwa anawaongoza Israeli. So Musa alikuwa mara mingi akishirikiana na wao. Yeah. Sasa swali lako lingekuwa vizuri kama lingefanyiwa nini? Study sana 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 hapo kwenye unakuwa umelenga. Hapo penye unalenga, study inafanyikia pale. Unakuta mtu kwenye Biblia si alikuwa na Manoa, ameona huyu ni malaika. Story ya Manoa mnaijua? Inakuanga wapi? Ile wakati wa Manoa, sadaka wakitoa sadaka.
Waamuzi
Inakuanga Waamuzi wapi? Kuna mahali Manoa pia ameona kabisa hao ni malaika, lakini kuongea kwake anaongea, anakuja anawaita Bwana. So unashindwa, Bwana vipi? Huku mimi nimeona ni malaika, huku unasema ni Bwana. Sasa ukikimbia unaweza ukafikiria ikakuchanganya kabisa. Kuna Bwana ambaye ni malaika, chapter 13.
chapter 13. Tunaanzia hapo verse 2.
Verse 2.
Na hiyo I think yenye nataka iko verse 8.
Verse 8 inasema, ndipo huyo Manoa akamuomba Bwana akisema, E Bwana, na kuomba yule mtu wa Mungu uliyemtuma na aje kwetu mara ya pili atufundishie hayo yatupasayo kumfanyia huyu mtoto atakayezaliwa. Sasa hapo ukisoma Bwana, ukifuatilia kwenye muktadha utakuta hakuwa Mungu.
Verse 9 imeelezea maana anasema hiyo verse 9
Verse 9 Nisome ama naona hapa 20 pia inaleta kitu hapa. Ama tuanzie 19. 19 nasema, basi Manoa akamtoa yule mwanambuzi pamoja na sadaka ya unga akamtolea Bwana. Akamtolea, na Agano Jipya linasema sadaka sijui na nini na nini huku pe.
Bwana
So anayetolewa hapa si Mungu. Anasema akamtolea Bwana hapo juu ya mwamba. Huyo malaika akatenda la ajabu. Manoa na mkewe wakaanguka, kwa maana ikawa mara huyo mwali wa moto ulipopaa juu mbinguni kutoka pale madhabahuni, huyo malaika wa Bwana akapaa katika mwali wa moto wa madhabahu, nao Manoa na mkewe wakaangalia, wakainama kifundifundi. Lakini malaika wa Bwana hakumtokea Manoa tena wala mkewe. Ndipo Manoa alipojua kwamba ndiye malaika wa Bwana. Kuna mahali natafuta. Kuna mahali tunatafuta tukikosa kwa hii, kuna hii story ya Yakobo. Story ya Yakobo wakati Yakobo anapishana na nani? Na malaika. Story ya Yakobo akipishana na malaika, utasikia inasemekana Yakobo alishindana na nani?
inataja Bwana.
Inakuwa inasema Bwana.
Hata kuna hii hadithi ingine ya Musa, hiyo wakati Musa alitokewa na burning bush.
Very good. Hata hapo tena kwenye burning bush Malaika utasikia inazungumzia malaika ndiye ametokea. Lakini ukiendelea Musa akasema ataona sijui nini na nini na nini, Musa akataja Bwana. Sasa akitaja Bwana inakuchanganya. Sasa malaika, sasa hapa ni Bwana. Lakini utakuta kwamba kila Musa anazungumzia pale kama Bwana ni yule malaika.
Sasa hapo penye tumesoma 22 tena wanabadilisha nini, wanasema kwamba watakufa maana wamemwona Mungu.
Mungu. Umeona Mungu.
Na kwa 20 tunaambiwa kwamba malaika ndiye alifanya nini na akapaa. Hapa tu penye tumesoma hapa.
Anasemaje hapo?
Ya Judges 22.
Inasema kwamba hapo kwa Judges 22 inasema, and Manoah said unto his wife, "We shall surely die because we have seen God."
22. Manoa akamwambia mkewe, hakika yetu tutakufa sisi kwa sababu tumemwona.
Mungu.
Mungu.
Lakini walikuwa wamemwona Mungu wapi?
Alikuwa malaika.
Wewe umefanya vizuri kabisa, hiyo iko sawa. Ati tutakufa kwa sababu tumemwona Mungu. So swali linabaki, ukimwona Mungu unakufa? Na je, kwenye muktadha walimuona Mungu? Hata Mungu hakuweko. Waliokuweko ni malaika. Malaika si walikuwa wanaitwa wajumbe. Yeah. So unaona? So ni nafikiri ni study. Ukifanya study, si kila mahali utaona Bwana akamwambia Musa. Angalia Bwana alimwambia nini Musa ndio conclude kama ni Mungu. So Bwana akamwambia Musa, alimwambiaje? Chenye alimwambia Musa ndio kitakuainishia, utaainisha. Ndio ona, ndio sababu tunafundisha ni vyema kujua wasifu wa nani?
Mungu.
Wa Mungu. So ukisikia Bwana akamwambia Musa ABCD. So hayo aliyemwambia Musa yako katika wasifu wa Mungu ama nje ya wasifu wa Mungu. Kama ni nje, unajua hii nayo Mungu hawezi fanya. Unaona? So unajua hapa si Bwana ambaye ni Mungu. Kwenye study utakuta ni yule malaika aliyemwambia Musa. Iko hivyo. So Musa alifanya kazi sana. Wakati wote utaona Bwana akamwambia Musa, ukifanya study ilikuwa kuhusu ahadi ya Mungu, si nje ya ahadi ya Mungu. Mambo yote Mungu alikuwa akizungumza, alikuwa anazungumza mambo yanayomhusu yeye. Na ukisikia Bwana akamwambia Musa, lakini chenye unasoma hapo akitokani na Mungu unayemjua, unajua hapo no. So unaangalia Bwana alisemaje. Kama ni ahadi yake utaona namna. So unaona kama Bwana akamwambia Ibrahimu kwenye ABCD kuna kichaka huko nini na nini. Unaona hiyo iko in line. Kinachotolewa pale ni mwana kondoo. Ni luka ya picha fulani. Ona, Bwana akamwambia yule mfalme fulani aliyekuwa amechukua mke wa Ibrahimu. Akamwambia kwamba, akamtokea kwa ndoto akamwambia, huyu ambao umemchukua ni mke wa wenyewe. Rudisha sijui nini na nini na nini, maana huyo ni nabii. So ukifanya study utakuta kwamba kumwambia tu kwamba huyo ni nabii, so nenda sijui ufanye nini na nini na nini, haya maneno ukiyafanyia study yalikuwa anazungumzia kuhusu kazi timilifu ya Yesu Kristo. Maana nabii, maana alimwambia sijui ukifanya nini hakika mtakufa. So alikuwa anazungumzia wapokee, maana nabii amekuja kwenye nchi yako na kama hutamsikiliza maana yake utakufa. Mtakufa kwa sababu mtakufa kwenye dhambi. So msikilizeni huyo nabii, nendo msikilize, ana kitu cha kuwaelezea kutoka kwa Mungu. So unaangalianga chenye kinazungumzwa pale, alafu unaainisha hapa ni Mungu, hapa ni malaika, hapa ni mwanadamu. Maana Ibrahimu pia aliitwa Bwana. Hata ukienda kwenye Agano Jipya linasema Ibrahim, Sara alikuwa mzuri sana kwa mumewe mpaka akamuita nani? Bwana. So jina Bwana linaweza likatumika pia kwa wafalme, linaweza likatumika kotini, kwa wale wanakuwa kotini, wale wakubwa wanainamiwangwa pale, wanaweza wakaitwa Bwana. Bwana pia ni wetu wakao wa mwilini, hawa si wanaitwa Bwana. So lazima utofautishe. Ndio sababu siku zote tunasema Yesu alifanyika Bwana katika ufufuo wake. Haleluya. Ndio alifanywa Bwana. Nafikiri tumalizie hapa. Tumefika tamati. Tutaendelea.